Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi ni Brown Kasamalo Casanova Kasa Bongo Trend TV. Unaweza kwenye taifa, lakini pia Instagram yangu natumia kama Kasamalo_1, unaweza kunifollow. Hii ni Bongo Trend TV, chaka pekee ambalo unaweza kupata taarifa zote. Leo niko tofauti kidogo, nataka tugusie nyanja ya mahusiano. Niko na mamangu hapa Miriam, tunadiscuss kuhusu mahusiano. As you know, mahusiano ndo kila kitu na watu wengi wanapenda mahusiano, lakini pia mahusiano huwa yanawashindwa, wengine huwa wanayaweza. Siri ni nini? Mimi hatujui kwa sababu mwenyewe bado niko single. Mama, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Nazidi kuna wili mama.
Unajua kitu cha kunawiri kwanza ni jambo moja, kuridhika. Ukiridhika basi nina imani. Unajua nafsi isipokee maudhi. Ikipokea maudhi lazima ngozi itajikunja na kila kitu kitaonekana hakiko sawa. Lakini nafsi ikiridhika basi kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Nafsi kuridhika, lakini hakuna mtu anayezoea shida ama mtu anayependa shida. Labda shida mtu zikawa nyingi, unafikiri nafsi yake inaweza ikaridhika kweli?
Yaani kuna shida hauwezi kuridhika na kuna shida unaweza kuridhika. Kwa sababu mwanadamu kama ni mwanadamu hakuna mkamilifu. Lakini kwamba ni lazima kuna changamoto utazipitia, lakini changamoto hizi unakabiliana nazo vipi? Ndipo ambapo lazima kwamba uanze kujipanga kabla kwamba hili likitokea basi nitajua nitalisolve 1 2 3, lakini kila kitu lazima kiende kwa sababu Mungu hawezi kukupa gumu bila kukupa wepesi.
Nakumbuka wiki tuliyopita tulipata msiba wa mtangazaji Masudi Kipanya, alifana mwanae Malcolm, na wakati anahojiwa alisema kwamba maisha ya Malcolm yalifundisha kwamba kuridhika na kushukuru kwa kila kitu. By the way, sawa, kuna kuridhika na vipi kuhusu kushukuru?
Kuna kuridhika na kushukuru. Unajua kuna kitu kimoja, mwanadamu hakuumbiwa raha peke yake. Mwanadamu tumeumbiwa shida pia. Lakini shida hizi utakabiliana navyo vipi? Umeona, kwa mfano mimi sasa hivi naongea, lakini sijui baada yangu, sijui kesho yangu. Lakini kila ninalokuja, lakini lazima liwe na suluhisho. Umeona, kwa mfano mimi mtu akiniona anaweza kusema udada hana shida. Lakini kumbe na mimi pia nina shida zangu, ila nina uwezo wa kukabiliana nazo kwa sababu shida ni shida na lazima zitokee shida. Huwezi kuzikwepa. Na shida kama shida ikija ni lazima pia iweze kupata suluhisho, kwa sababu shida, raha tunapewa na Mungu, shida tunapewa na Mungu. Na Mungu huyo huyo, lakini kama una imani, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu. Unajua binadamu tuna imani tofauti tofauti. Mimi shaikaa na mtu mmoja tu mkubwa tu hivi, akakaa tumekaa sasa, Mariam, mimi siamini kama Mungu yupo, nikashtuka. Lakini baadaye nikasema inawezekana ni mawazo yake ambayo yeye anampelekea, lakini mimi ninaamini Mungu yupo. Lakini nikajaribu kumuuliza, kwa nini unasema unaamini kwamba Mungu hayupo? Sasa kama Mungu angekuwepo asingemuua mamangu mzazi. Nikasema oh, kumbe ni kwa mtazamo wake. Basi kwa hiyo vitu vinatofautiana katika kufikiria.
Right, nataka tu switch kidogo tuhamie katika sehemu ambayo imeleta mahusiano. Nikaona kwamba kuna haja ya kuzungumzia mahusiano. Nowadays tumeona mahusiano mengi yakiwa katika mitandao ya kijamii, yani kwamba Instagram kwa kama ni sehemu ambayo ya kuonyesha kwamba watu wanapendana sana, lakini pia watu wamegombana sana. Do you think kwanza kuweka mahusiano public hasa katika mitandao ya kijamii kama Instagram inachangia mahusiano kukua ama inachangia mahusiano kushuka?
Unajua mitandao hii, mimi nakumbuka ilikuwa ni miaka kama 10 iliyopita, kuna mtu mmoja aliniambia, Mariam, kuna kitu kinakuja kitaua uhusiano, kwa sababu hakuna mahusiano. Kiswahili fasaha kwanza, hakuna mahusiano, ni uhusiano. Umeona, kitaua uhusiano, kitafanya mambo mengi yaharibike. Lakini wakati anazungumza mimi sikumuelewa. Nilikuwa natoka Dar na kwenda Tabora. Mbona bahati nzuri alikuja kunipokea Mwanza, nikaenda Tabora. Ila wakati anaongea mimi sikumuelewa nini alikuwa anamaanisha. Lakini sasa ndo nikapata picha, kila alichokuwa anazungumza ndio hiki. Unajua, ili ujenge uhusiano wako mzuri, unafaa uweke katika siri. Si kila mtu anapaswa kujua uhusiano wako, kwa sababu kuna mwingine toka ameingia kwenye uhusiano hana uhusiano mzuri na mpenzi wake. Kwa maana hiyo asema huyu Mariamu anaringia nini? Kumbe yeye yuko radhi kwenda kuukomesha uhusiano wangu, kwa sababu kwa ndani ya uhusiano si kila mtu anafurahia, si kila mtu anaweza akaona kabisa kwamba huyu mimi nimpe support ya uhusiano wake. Mwingine yuko radhi kukuharibia. Kwa hiyo uhusiano mwingi unaharibika baada ya kuweka dhahiri. Ni wachache wanaweza kupokea. Uhusiano sasa na maisha.
Kwa mfano nazungumzia maisha kwa sababu ya uhalisia wa riziki. Uhusiano ni kama riziki Mungu amekutunuku. Leo hii mimi ninakwambia wewe ambaye unayenihoji kwamba kesho nataraji kupata kiasi fulani. Wakati mimi nakwambia hivyo, kumbe wewe mfukoni hata 500 huna. Nafsi yako ikishakunja, mimi kesho ile 500 kuipata ni kazi. Japokuwa nitakuja kuipata, lakini ni kazi kuipata. Kwa sababu tayari utakuwa umeshanitengenezea uzio wa nafsi kukunja. Wanasema kamwendea kwa mganga, sio karogwa. Hapana. Nafsi ya mtu ikishakunja katika upande wa uhusiano, katika upande wa riziki, ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha. Mno katika maisha. Lakini mwanadamu lazima kuna vitu unapaswa kuviweka ndani ya nafsi yako. Mimi na ndugu yangu ambaye rafiki yangu ananiambia, Mariam, huwezi kuamini, nikimwambia mtu kesho nanunua kiwanja, sinunui. Nikimwambia kesho mtu natarajia kufungua biashara, ndio Mariam sifungue ile biashara na pesa inaenda kufa. Nikajaribu kumwambia kwamba katika maisha tuliokuwa nayo, moyo wa mtu ni kichaka. Hata mliozaliwa mama mmoja baba mmoja, inawezekana uhusiano wake kwake ni shida. Ukaamua kujiexplain kwamba bwana boyfriend wangu ananipenda, yani huwezi kuamini juzi alivyoenda hivi akanifanyia hivi, kumbe unayemsimulia yeye ana maumivu ya nafsi. Kuna watu wanajinunulia nguo wenyewe anakuambia kanunulia boyfriend wangu. Imeshuhudia hiki kitu. Mtu anakuambia Mariam, hii nguo yangu kanunulia boyfriend wangu, hii huwezi kuamini, yani hii nguo hii kanunulia yeye, yani hivyo. Kumbe ile nguo kajinunulia. Sasa hii nguo ambayo tulinunua blouse pamoja mimi na yeye Sinza, leo kasahau. Ila kwa sababu mimi nimejieleza kwamba hii nguo nilovaa nimenunuliwa na mtu wangu na yeye anafanyaje? Na sasa na mimi nguo kanunulia mtu wangu, kumbe anajikosha. Kuna watu toka wawe na uhusiano waje kununuliwa hata blouse. Leo unaenda kuelezea maisha yako ya uhusiano kwamba boyfriend kakununulia perfume, kanunulia kiatu, kanijengea nyumba, kanunulia kiwanja, anafungulia biashara. Unategemea nini? Si unatengeneza uadui mbele. Ndugu yako anaweza kuwa adui yako, rafiki yako anaweza kuwa adui yako, mfanyakazi mwenzio anaweza kuwa adui yako, rafiki yako unasema huyu shoga yangu akupika na kupakua, pia anaweza kuwa adui yako.
Kwa hiyo tuache kuweka mahusiano public na kueleza watu mahusiano yao.
Yani ifike mahali kwamba kuna vitu vya kuweza, yani unajua mwache mtu aone, usimsimulie mtu. Uhusiano mzuri unaujua wewe. Nenda nao chumbani, cheka nao, furahi nao. Uhusiano mbaya unaujua wewe, lakini yeye muache aone. Unajua, mfano mwambie mtu mimi sina pesa, ila msa, lakini hata kama hana pesa angalau unajua pesa ni pesa. Hata kama unashika 200 ngozi itanawiri. Umeshanielewa eh? Yani wewe toka umeamka asubuhi nafsi inasononeka na hata kesho yako pia uijui, na kesho yako uijui, ngozi inakuwaje? Ndio kile tulichokizungumza kwamba naridhika, lakini kuna wakati huwezi kuridhika kwa sababu kwamba hujui hata kazi mimi nitapata wapi. Una kazi mbaya, una kazi nzuri. Na uhusiano pia huko hivyo hivyo. Huna wewe mwenzako unayemwambia hana uhusiano mzuri wala uhusiano mbaya, unategemea nini?
Hapo hapo juzi kati tuliona mambo fulani yakitembea katika mtandao wa Instagram, wasanii wakijibishana baada ya kutakiana heri ya mahusiano akichwali kama Ruby na mtu kama Moze hivi, walitakiana heri. Tukaja kuona baadaye kwamba mzazi mpenzi wake zamani Ruby akianza kuzungumzia mahusiano madhaifu yale yalikuwa yamepita nyuma, kwamba hata mpenzi ambaye anaye sasa hivi yule mpenzi wake ni kwamba alikuwa anamsema. Hii ni right kuongea vitu ambavyo mzazi mwenzao kama mpenzi wako alikuwa anakuambia kama siri kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye interviews. Inaleta maana gani katika mahusiano ambayo yalipita nyuma, lakini pia inaleta picha gani katika mahusiano ambayo yule mtu ambaye anasema ya mpenzi wake alipita nyuma katika mahusiano ambayo yupo sasa hivi?
Unajua kila mtu Mungu kamjalia hekima na busara zake. Anaweza yeye akazungumza akaona yuko sahihi kwa kile ambacho anachokizungumza. Huwezi kujua nafsi yake imetunza kitu gani na ana dukuduku gani, mwisho akaamua kuliweka. Na ndio maana mi mara nyingi ukinigusia swala la uhusiano la mtu baina ya mtu na mtu ama mtoto kwa mtoto, huwa yani sipendi kuingilia uhuru wa mtu hata siku moja katika kuzungumza. Lakini wanasema hakuna kitu kizuri kama kumstiri mwenzako udhaifu wake. Kwa sababu ukimstiri mwenzako udhaifu wako, kwa sababu watu tunagombana. Mnapogombana kuna watu kuachana, lakini mnapoachana unapaswa kumstiri mwenzako udhaifu wake hata kama kaenda kwingine. Wanasema Kwamba wewe unapoona cha nini, mwenzako anasema nitakipata lini. Umeona? Wewe cha nini? Mwenzako anasema nitakipata lini. Wewe umeona chongo, mwenzako kaona kengeza. Wewe umeona pengo, mwenzako kaona mwanya. Lakini turejee kwamba katika maisha mimi ningependa kumwasa mwanamke ama mwanaume, hata kama mnatofautiana kiasi gani, umemfumania, amekuacha, lakini udhaifu wake ustiri, kwa sababu hata yeye aliyemzungumzia mwenzake sidhani kama yuko kamili, kwa sababu kila binadamu tuna mapungufu. Uwe mwanamke uwe mwanaume, kuna mapungufu. Lakini leo kama unazungumza mapungufu ya mwenzako na mwenzako akiamua kuzungumza mapungufu yako, si mwisho wa siku mnauanika kama mpunga. Mwisho wa siku ukishakauka uende mashineni ama utwangwe, mwisho wa siku uliwe. Lakini katika maisha wanadamu mimi napenda waweze kustiriana. Aibu ya huyu, aibu ya huyu, basi na isitoshe mkiwa wazazi, unapaswa hata kama si wazazi. Lakini kumbuka alikuwa ni mwenzi wako. Mwenzi wako unapaswa kustiri aibu yake. Aibu ni kitu kimoja kikubwa sana. Na mwanamke mwanaume ukistiri aibu ya mwenzako, mwanamume anaweza kukaa akashika kichwa hivi. Unajua wanaume nyinyi mna tabia moja, mnatafakari. Mariam, Adija, Maimuna, Asha. Hapana, mwanamke alikuwa Mariam peke yake. Kwa sababu Mariamu amestiri aibu yangu. Na hiyo ni funzo lakini kwa wanawake ambao unajua kuna wanawake wamepita kasi na kuna wanawake wamepita kusi. Na huwezi ukamlazimisha kwamba lazima apite kasi. Kumbe yeye kapita kusi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho siku zote tuachilie hayo kwenye hao ambao wamebishana, lakini turejee kwa mwanamke mwanaume yeyote, mmepishana, mstiri mwenzako aibu yake kama yeye anavyokustiri. Kwa sababu mimi leo nitatoa aibu ya mtu wangu, ya mume wangu, lakini kumbe na mume wangu anaijua aibu yangu, mimi sijui kama mimi na dhaifu. Umeshanielewa? Lakini akiamua kutoa aibu yangu mimi inakuwaje?
Kuachana na waume zao, wanawake huwa ni watu wa kwanza kuanika siri zao. Wakirudisha back in the days, watu wakiachana zamani, bwana Asmani aliachana Bi Fatuma, mpaka wanaachana, yani haujui hata kama mzee Asmani amhudumii mtoto wake vizuri. Siri zinabaki kuwa siri za familia tu, labda atamwambia mama yake bwana amhudumii mtoto vizuri. Lakini nowadays mtu kalala kaamka kwamba okay, wewe umhudumii mtoto, ngoja nikuanike. Na hili jambo limekuwa sana la wanawake kuanika madhaifu ya wanaume nowadays. Why inakuwa hivyo wanawake wanaanika sana madhaifu ya wanaume zao?
Ngoja nikwambie kitu. Maana mimi nikuite wewe mwanangu. Mimi nimeolewa 91. Ninachokizungumza na kimaanisha ni wanawake wachache, lakini wanawake wengi ambao mwanamke aliyelelewa akafundwa akafundika, sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu. Labda wakati anazungumza hicho kitu hakuwa na mtu mzima kushoto, hakuwa na mtu mzima kulia, na hakuwa na mtu mzima mbele, na hakuwa na mtu mzima nyuma. Na maanisha kaskazini, kusini, mashariki pamoja na magharibi. Mwanamke yeyote yule mwenye pembe hizi nne hawezi akaanika madhaifu kama ulivyosema ya mume wake, ya mwenzi wake. Lakini inawezekana kwamba wakati anazungumza hicho kitu ana watu gani ambao wako mbele, kushoto, kulia pamoja na nyuma. Lakini mwanamke ambaye leo hii, amini ninachokwambia, mimi nina wanawake wengi sana ambao nawajua, hawezi akaanika udhaifu wa mume wake, hawezi akaanika udhaifu wa mzazi mwenzie, hawezi akaanika udhaifu wa mapungufu ya mpenzi wake hata siku moja. Lakini aliyefundwa, unajua kufundwa sio upigiwe ngoma, unaambiwa ukiwa na mtu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lazima uzuie hasira zako. Sasa je, wakati ana hasira yuko na nani? Na yule aliyekuwa naye, je, na yeye ni nani? Umeelewa? Kwa hiyo usikubali, kwa nini? Kwa nini? Mwambie. Sasa mimi ukinipa pressure unafanya? Si lazima na mimi naanika tu, naanika tu, naanika. Nikija kukumbuka shuka kushakucha, aya. Kwa nini ulifanya hivi? Hasira. Umeelewa? Ehe.
Right. Kuna kauli moja ndio waga nisikia sana kwamba sasa hivi kama ukiondoa sexy Kwa mwanamke utagundua kwamba mwanaume hana kingine anachokisubiri kwa yule mwanamke wake. Na kama ukiondoa pesa kwa Athmani utagundua kwamba Fatuma hana kingine ambacho anachokisubiri kwa Athmani. Right, ni sure kwamba sasa hivi kwamba mahusiano ni pesa na sex.
Hiyo imejijenga kutokana na kizazi ambacho tuko nacho. Nikisema imejijenga kwa kizazi ambacho tuko nacho ni kwa sababu tayari kwamba tushaamini kwamba mwanaume bila pesa hawezi kunipata. Umeshanielewa? Na mwanamume naye anaamini bila pesa mimi mwanamke hawezi kunipata. Kumbe pesa huwa inajengwa na mwanamke mwenyewe. Umenielewa? Mimi naomba nikwambie mimi sasa hapa Mariam, nimekwambia nimeolewa 91. Mume wangu nilipompata hakuwa na pesa. Umenielewa? Mume wangu nilipompata hakuwa na pesa. Lakini pesa ilijengwa na mimi mwenyewe. Na hata mwanamke ambaye yuko ndani ya uhusiano leo hii, mwanamke mwingine anasema, yani fulani anapewa pesa na mwanaume wake. Huyo huyo anakwenda kujitongozesha kwa yule mwanaume. Kweli mwanaume hapishi chambo. Atatembea naye, mwisho siku atampa 15,000. Mbona mimi kanipa 15,000? Lakini nasikia fulani anapewa milioni 2, milioni 3. Mimi ndio nimejenga naye mpaka akaipata milioni 2, milioni 3, milioni 4. Na mwanamke yeyote namwambia ukiingia kwa mwanaume kwa sababu ni pesa, ni kweli atakuramba, mwanaume hawezi kukuacha. Mshanielewa? Hawezi kukuacha, lakini ana wake ambaye alianza naye na mpaka yuko naye. Na mwisho wa siku utaambulia patupu. Mwisho utaamua kutuma message, baby nimekumisi, baby mbona tuonani siku nyingi? Atakwambia niko busy. Kuna wanawake wangapi wanaambia wako busy? Baby jamani mbona hivi? Mbona umenichunia? Kwa sababu ulijiingiza kwa sababu ya pesa. Siku zote mwanaume mbaya anza naye, mvalishe kiatu, peleke saluni, mvalishe shati, mmalize. Siku ya siku akipata sema mwanamke ni aliyenikumbuka ni fulani. Wewe utakuja tu kwa sababu ya nini? Ulihitaji pesa. Mwanaume hakuachi. Mwanamke yote namkumbusha, mwanaume yeyote aliyekuwa rijali, wanasema shebati ningera nanka na dharura, hakuacha asilani abadani, na yuko radhi baadaye akamwombe mke wake, akamwombe mpenzi wake msamaha, samehe mke wangu. Na siku tembea nafasi, sisi wanawake tumeumbiwa moyo wa kusamehe, tofauti na mwanaume. Umeelewa? Tofauti na mwanaume. Kwa maana hiyo siku zote mwanaume anza naye. Msugue gaga, anza naye. Mvalishe shati nzuri, anza naye. Mvalishe vesti nzuri, anza naye. Mnunulie perfume, anza naye. Mwisho wa siku mpeleke baba shop, anza naye. Hawezi kukuacha. Na hata kama itatokea bahati mbaya atakuacha, kwa sababu mipango ya kuachana ni Mungu anajua.
Nowadays kumekuwa na historia, mimi nataka nimwe Fatuma, lakini Fatuma nowadays kwao hawataki kumfunda binti yao. Naamini kwamba mambo sasa hivi ni utandawazi, kwamba no haja kumfunda Fatuma, ataenda kwa mume bwana, kila kitu anakijua. Of course siku hizi vijana wanaanza mambo wakiwa bado vijana kabisa, labda kila kitu anakijua, sina haja ya kumfunda. Je, kuna umuhimu wa wazazi kuendelea kufunda watoto zao kama zamani?
Mzazi ana nafasi yake ya kumwambia binti kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini pia mzazi ana nafasi ya kutafuta mtu ambaye wa kuweza kumfunda binti yake. Umeshanielewa? Kwa sababu leo mzazi hawezi kuingia in deep. Lakini mimi kungwi naweza nikaingia in deep. Nikamweleza moja, nikamwambia mbili, nikamwambia tatu. Hata huyo mtoto leo ambaye yeye anayeyajua hawezi akajua yote. Kwa sababu kuna kaskazini, kuna kusini, kuna mashariki, kuna magharibi. Ndio maana Mungu aliumba pembe hizi nne kuu za dunia. Pembe nne hizi kuu za dunia, kama kuna binti ambaye leo ana miaka 20 akijua, basi mimi ninakwambia huyu atamkamata mwanaume kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na zitaja tena pembe nne kuu za dunia, lakini kamwe hatozijua. Lazima ujue kuchanga karata zako. Umeshanielewa? Kwa sababu mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mwanaume. Lakini leo kuna nyama itapikwa chukuchuku, kuna nyama itaungwa mchuzi, kuna nyama itachomwa, kuna nyama hiyo itakaangwa. Je, atajua zote?
Hawezi kujua zote.
Mwenye miaka 20 atamchukua kweli mwanaume? Lakini mwanaume ni mwanaume tu. Lazima ujue kupanga naye mizungu kaskazini, kusini, mashariki pamoja na magharibi.
For sure. Kuna kauli moja wazungu walisema kuisema, mimi nigeuze kwa Kiswahili kwamba unaweza kuwa mzuri kwenye labda kwenye masuala ya kitandani, let's say vitu ukawa vizuri kweli kweli, lakini kama mwanaume hatopata utulivu kwako, ni rahisi mwanaume kuondoka. Right? Kama ni mwanaume anahitaji utulivu, sio vitu vingine katika mahusiano.
Ndio maana nikasema mwanaume ni kama mtoto. So mvalishe pampers. Na wanawake wengi wanajidanganya mchezo ni kitandani. Nakataa. Mchezo uko hapa. Hiki kiungo ni adhimu. Ukijua kucheza na hapa na ukijua kucheza na sauti yako, Basi wallahi mwanaume mkamata mganga anasubiri. Unaelewa?
Sure.
Mganga anasubiri. Hawezi akafanya hata kama mbona tumemuona? Utamuona kwa sababu gani? Inawezekana siku mimi nimesahau tu ile nyama kuichoma, lakini atarejea. Hata Bi Mwanahawa ameimba ni wako akiwa kwako, lakini akitoka nje si wako. Ni wako akiwa kwako. Lakini je, ili niweze kumkamata vizuri zaidi, sio niweke kuku kwa pani. Wapi nilipoteleza? Wapi nilipokosea? Basi mimi pale ndio napaswa kujirekebisha. Hakuna sehemu nyingine yoyote.
For sure. Nowadays tumalizie ile pale mwisho. Nowadays kumekuwa kuna hii system kwamba Fatuma kaniumiza. Nitafuta ngoma kali ambayo inahusu mahusiano kama labda inatosha nini na nini na nini, au naweza kuweka kama yani naweza sema kwamba da unaweza una express ile kwa mtoto wa kiume kwamba umenisaliti, umenini, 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 kwa wanaume ni kuweka kwenye status, let's say. Ni sahihi mwanaume kweli kuelezea kwamba amesalitiwa na mpenzi wake kwenye status au kutangaza ile kama ni kwa mwanaume ni sahihi ama kama anavunja miko vya wanaume?
Ndio ile ninazungumzia uhuru wa mtu kuingilia ni kazi. Unajua mapenzi yana nafasi kubwa sana. Ukiweka pesa na penzi, leo hii mimi labda nimemuuzi mume wangu lakini nikisema niambie Mariamu njoo chukue pesa, nitaweza nikamwambia niagizie mtu ama nitakuja kesho kwa sababu na kitu kimeniumiza. Mapenzi yana nguvu kubwa sana kuliko pesa. Na pesa nayo ina nguvu kubwa sana kuliko penzi. Lakini penzi ina nguvu kubwa sana. Lakini sasa huwezi ukamwambia mtu kwa nini umeweka kitu fulani hapa? Kwa nini umeamua kuelezea kitu fulani hapa? Ule ni uhuru wake na anajiona yuko sahihi kwa sababu hana mtu wa kumwambia. Unajua siku zote mtu akiumia anatafuta suluhisho. Mwingine anaweza kwenda kunywa sana. Mwingine anaamua kwenda kumuumiza yule mwenzake, kumchoma moto, anaona ndo suluhisho, kama sivyo watu wanaochomana moto. Lakini kumbe ukitafuta mtu ambaye unajua huyu yuko sahihi, kumweleza jambo langu inasaidia sana, kwa sababu atakupa ushauri. Ila yeye sasa ni bora alivyoandika, anaona kama ametoa kitu ndani ya nafsi yake, na ukimzuia, yani unaenda tena kumtengenezea maumivu ambayo ni zaidi ya yale. Mimi kwangu mimi nasema ni sawa, kwa sababu anachokifanya anaona kama ametoa kitu fulani kwenye moyo. Mnaelewa?
Okay, na ila mwisho kabisa unaunga mkono ile kauli ukiachwa achika?
Ya, naunga.
Why unaiunga?
Kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu aliyekutoa moyoni. Lakini unapaswa kujiuliza ana sababu gani amenitoa moyoni. Umeelewa? Ili usirudie kosa. Kwa sababu kuna mwingine, mimi unajua nayafanya program za jamii. Mwingine ananiambia Mariam, yaani simuelewi mtu wangu. Sasa hivi nikimtumia message saa 12 ananijibu saa 3. Nikimtumia message saa 3 ananijibu saa 6. Nikimtumia message saa 6 ananijibu saa 12. Ndio ile anasema ukiachwa achika. Lakini pia kuna haja ya kukaa naye na kuweza kuzungumza naye kwamba wapi nimekosea, kama atakubali kupokea wazo lako. Bwana naomba tuonane. Mbona sikuelewi? Yeye sasa yuko sahihi. Lakini mimi ningependa kumwambia mtu yeyote, kama unataka kumwacha mtu usikate kama kamba, kwa sababu yale ni mahusiano, yale ule ni uhusiano ambao unaweza ukamuumiza mtu. Tafute mweke chini. Bwana mimi sasa hivi nimeamua nifanye 1 2 3. Umuone atapokeaje. Ama achana naye taratibu taratibu pasi naye kujua. Mpaka ikifika hatua sasa, kumbe nimeachwa, lakini ni muda umeshapita. Usimwache mtu pam, itamuathiri. Na pia umpe sababu ya kumwacha. Na hata ukiingia kwenye uhusiano wake, basi ingia ukiwa na mapenzi naye, kwa sababu kama mna mapenzi ya dhati si rahisi kuachana kabisa, si rahisi kuachana. Lakini kama umeingia kwa sababu umeumizwa na unatafuta sehemu ya kujipumzisha, fine, unaweza kweli ukafika mahali ukamwacha mtu kwa sababu unasema huyu si sahihi kwangu. Kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Hata kama utaniacha mimi, natoa mfano, utaniacha mimi utaenda kwa mwingine. Sasa ni bora Mariam. Kwani kuna watu wangapi wameachwa na mwisho wa siku wakaamua bora nikurudie wewe. Lakini wakati unasema bora unirudie mimi, too late, na mimi tayari nishaanzisha uhusiano wangu mwingine.
Sure, tupige story nyingi mamangu kuhusu mahusiano. Nafikiri hapo tutamaliza siku ya leo.
Kikubwa ni kwamba ukikubali, ukiachwa chika, ila
Ukiachwa achika, lakini kabla hujaachwa lazima ujue umeachwa kwa sababu gani. Sababu uliofanya uniache ni nini?
na kabla hujamwacha mweleze kweli.
Mweleze ukweli. Mweleze ukweli ajue, bwana mimi nimekuacha kwa sababu we ni muongo. Nimekuacha kwa sababu unapenda kunungunika. Nimekuacha kwa sababu we ni malaya. Nimekuacha kwa sababu wewe una roho mbaya. Nimekuacha kwa sababu hujui mapenzi. Nimekuacha kwa sababu unanuka. Nimekuacha kwa sababu wewe sio mdomo wako unanuka. Nimekuacha wewe ni mwanamke ambaye kila mtu unamueleza uhusiano wetu. Yaani weka wazi kwa hiyo mtu aweze kujirekebisha. Usiniache mimi pasi kuniambia udhaifu wangu. Lakini pia nimkumbushe mwanamke na mwanaume, leo hii ukitakiwa, elewa kabisa, inawezekana ukatakiwa kumbe ni spare tu. Mimi nimemnunia mtu wangu, lakini siku anataka kupumzika. Sasa kuna mwanamke fulani nikimuita karibu, wewe tena unasaa, huyu ndio nimempata baby, unatafuta nguo mpya kila kitu. Kumbe mwisho wa siku anataka kukutumia na kuacha. Alafu utasema amekuacha hivi. Kumbe mwenzako dhamira yake ni kukutumia na kukuacha. Pia hili kae ukijua hata mwanaume pia. Inawezekana siku ukanihitaji mimi, kumbe mimi nimekugeuza spare tire tu. Mimi nina mtu wangu special. Imetokea tu misunderstanding yoyote, mimi kasema acha niende naye. Lakini baada hapo mimi sina shida na wewe. Kwa hiyo namkumbusha mwanamke na mwanaume, unapotakiwa lazima utengeneze misingi na misimamo yako, huyu yuko dhahiri shairi kweli ama ni vipi? Kumbe inawezekana akakuhitaji ni mara moja tu, tumbo imeingia baridi, nataka kunywa chai ya moto. Alafu baada ya pale kikombe na kiacha. Baada ya hapo hamtafuti. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, baada ya hapo baby umefika salama, sijui nini, kesho nakuhitaji tuzungumze. Yaani kuna ile communication ipo, utaiona ina fujo fujo. Lakini baada hapo huoni communication yoyote, ukae ujiulize tu, ujiongeze mwenyewe sana. Asubuhi ninyanyuke na zangu kwenye biashara zangu tu. Hapa nishamaliza kazi.
Kwamba jamani alikuwa anapasha tumbo na chai ya moto.
Chai tumbo lilikuwa kidogo nimepata baridi, basi utafuta kikombe cha chai cha moto unakunywa. Utoka pale kikombe cha chai utakumbuka kesho ukunywa kikombe gani cha chai, cha blue, cha pinki, cha kijani.
Mpaka tumbo tena likikuuma.
Sasa bwana, mimi naomba niache niondoke zangu.
Bwana piga sana na mamangu hapa katumisha kuhusu mahusiano. Jamani, kikubwa kwamba usipende kukurupukia vitu.
Sana.
Mahusiano pia na siri kubwa sana, na unapoachana na mtu sometimes usimwone mtu ajabu akiandika vitu status kwamba analalamika na nini na nini, mwache aitoe nyongo yake. Hujui aliyopitia, na usipende kuingilia maisha ya mtu binafsi ya mahusiano. Cha msingi mshauri kitu ambacho unafikiri sahihi kabisa, la sivyo tutakuja kukumbuka. Mimi ni Brown Kasamalu Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Chi till next time.
Bongo Trendy TV.